Mamlaka mji mdogo safi.
Safi.
Teo wetu safi.
Safi.
Mheshimiwa diwani je?
Safi.
Asanteni ndugu zangu wanaiwala. Mheshimiwa diwani kata Utengule Usongwe, tumeongozana pamoja na Mheshimiwa Teo, afisa mtendaji mamlaka mji mdogo Mbalizi, pamoja na wamiliki wa kampuni ya michezo ya kubahatisha Bonanza, wamekuja kutupa walichonacho kutokana ambacho itakuwa ni baadhi ya michango wanaoifanya katika kata yetu, katika mamlaka mji wetu mdogo wa Mbalizi. Kwa hiyo kuna vitu vichache wametuletea sisi kama wanaiwala, kama wananchi, kama wana mamlaka mji mdogo wa Mbalizi, ili tuweze kujua wako pamoja na sisi. Baada ya kuzungumza haya, mimi sio msemaji, nipende kumkaribisha Mheshimiwa diwani atusalimie. Mheshimiwa diwani kata Utengule Usongwe, karibu kusalimia wananchi hapa. Asante.
Nichukue nafasi hii na mimi kuwashukuru kwanza wanaiwala kwa kufika kwenu, lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru hawa ndugu zetu ambao wameona umuhimu wa kushirikiana pamoja na sisi hasa kwa mambo ya maendeleo. Lakini nichukue nafasi hii tena kumshukuru mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya mji mdogo dadangu Eliza kwa kuona umuhimu wa kuwatembeza dada ndugu zetu hawa waione Iwala na waone mahitaji ya wanaiwala. Nadhani ndio maana hawa ndugu zetu wameona watuchangie, maana ilikuwa ni kama siku tatu zilizopita nilimshirikisha mkurugenzi wetu Uteo kwa kazi inayoendelea na wanaiwala. Alikuja mpaka hapa, aliona kazi inayoendelea, akaahidi kwamba naye kama mkurugenzi wa mji mdogo ataenda kutafuta huku na kule, aangalie ni jinsi gani atatusapoti wanaiwala. Na ndio maana amekuja na hawa ndugu zetu. Nadhani Iwala tuna bonanza. Ya Iwala bonanza lipo, na hawa ndugu zetu kwa sababu wana bonanza hapa, mkurugenzi ndio maana alikuja nao kwa moyo mkunjufu, kwa sababu wanaishi vizuri na wanaiwala. Wameona ni vema waje watuchangie. Lakini hii yote mimi nimshukuru sana mkurugenzi wangu wa mji mdogo kwamba amefanya juhudi mpaka kufanikisha hili. Lakini pia ni waombe ndugu zangu wanaiwala, hawa ndugu zetu ni kama wawekezaji, ni wawekezaji. Wanapowekeza hii wanarudisha kama fadhila kwenu. Yawezekana mnalinda mali zao, yawezekana mnasapoti mali zao ziendelee. Kwa maana hiyo basi, niwaombe ndugu zangu wanaiwala mliopo kwa niaba ya wengine wote, tutambue kwamba hawa ndugu zetu wa China ni wenzetu. Kwa mali zao ni wajibu wetu basi kuzilinda. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo naomba tuwatambue hata kesho na kesho kutwa wanapokuja kwa ajili ya kutembelea mali zao, naomba tuwapeni ushirikiano. Niwashukuru sana na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Magona. Zimbombo. Kama walivyonitambulisha viongozi waliopita, naitwa Elizabeth Liombe, ndio wa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi kwa sasa. Nilifika hapa juzi, nadhani ilikuwa Alhamisi. Ya, nilifika hapa nikapaona. Baada ya kuona kwamba madarasa yaliyokuwepo hapa yalikuwa yamechoka, tukasema badala ya kuacha yakaja kuwadondokea wanafunzi wetu, ni vyema na yenyewe haya tukayavunja, tukajenga madarasa kama yale ambayo tayari mmeshaanza kuyajenga. Kwanza niwapongeze kwa ujenzi ambao mliuanza ninyi kwa nguvu zenu. Serikali.
Haijaleta kitu pale, lakini ninyi mmeanza, mmefanya. Na juhudi zenu ndo ambazo zilinifanya na mimi nikasema acha nifanye jitihada, nitafute wadau waweze kutusaidia tuweze kujenga madarasa mengine hapa. Kwa hivyo niwapongeze sana, lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wadau ambao tumekuja nao hapa, wenzetu wa jamii ya Kichina ambao pia nilikuja nao jana. Nilikuja nao jana wakapaangalia na wakasema sisi kesho tuko tayari kuwaletea mifuko 80 ya simenti. Na ahadi hiyo wameweza kuitekeleza, mifuko hiyo 80 na thamani ya shilingi 1,200,000. Kwa ndugu zangu wana Iwala, niendelee kuwasihi tusisite kuanzisha miradi ya maendeleo. Unapoanzisha ndipo ambapo unaweza kupata support kutoka kwa watu wengine. Na ndio maana kuna watu wanasema aliye nacho anaongezewa. Sasa kwa sababu sisi tulikuwa nacho kile, na ndio maana leo tunafanyaje? Tunaongezewa. Kwa hiyo tuendelee kujitoa kwenye michango yetu ya maendeleo, na serikali ipo inaona hatua mtakazofikia, serikali inaweza kuja kuwasupport huko mbele. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nadhani sasa waliotuwezesha wale kule.
Mpeni huyo aongee kidogo.
No.
Cheli aongee kidogo.
Mtendaji mimi.
Wanaga nawe awaje kati.